Na anadetermine ile hali, anavumilia, yupo na miaka inaenda, huwezi kumfikia kwenye chati ya mbinguni. Na bahati mbaya sasa watu tumejifunza mbinguni tofauti sana. Leo ngoja niwapeni fumbo moja na siri moja. Nilikuwa nachambua jana na kijana wangu mmoja juzi hapa. Wangapi wanafahamu neno peponi? Peponi, ushawahi kusikia neno peponi? Neno hili ni ajabu sana, yaani halijawahi kutajwa kabla ya Injili. Hicho ni kitu cha ajabu. Yaani ukienda ukiuliza simu peponi, Agano la Kale hukuti neno peponi. Yaani sijui kama mlishawahi kufanya utafiti. Ni ajabu sana. Yaani ni kwamba unalikuta kwenye Agano Jipya. Yaani neno peponi kabla ya Yesu kuja peponi haikuwepo. Sasa ukienda kwenye, hata ulize hapa peponi, yaani uandike peponi, utashangaa. Sasa kuna kitu kinaitwa peponi na kitu kinaitwa ahera. Vyote viko kwenye Biblia. Nani wanafahamu neno ahera? Wanalisikia neno ahera? Haya, nataka niwasaidie watu wote tuliopo hapa na wanaotutazama hapa. Ahera ni nini na peponi ni nini? Peponi tafsiri yake ipo kwenye vyombo vyote vya tafsiri. Nenda kwenye dictionary, nenda kwenye Google, kaulize peponi, kaulize neno paradise, utaelewa. Kwa Kiswahili kusema peponi, kule utaambiwa paradise. Alafu nenda katafsiri neno paradise, utasikia ni mahali gani? Ni mahali pazuri pa ajabu. Sasa nenda kaulize neno ahera. Kuna watu wanaamini watakwenda ahera, watalipwa mema yao ahera. Leo nasema wazi, kwa nimetumwa na Mungu kwa ajili ya watu wote. Nenda kaulize tafsiri ya neno ahera popote pale. Ahera maana yake ni kuzimu. Maana watumishi wengine wamekuwa wavivu sana kuambia watu ukweli, wanawaficha ficha watu ukweli. Mwambie mtu ukweli akimbie haraka, apone, asielekee kuzimu. Wanaosubiri kulipwa ahera, nasema ukweli mahala popote. Tafuteni watafsiri wa Kiswahili, watafsiri wa lugha za Kiarabu, wa Kiingereza. Neno ahera limetafsiriwa huko ni kuzimu. Oh, haleluya! Nimekuja kwa ajili ya kufungua watu, nataka niwafungueje? Bwana Yesu asifiwe. Nenda naambia nyinyi mnaotutazama hapa, kafanyeni kazi kote kutoka sehemu mbalimbali, katafute neno ahera. Wanaosema tutalipwa ahera. Yaani ahera hakuna malipo, ni kunyang'alishwa, ni kupondwa pondwa, ni kusagwa sagwa. Maana viumbe vya ahera ni mapepo na majini. Unajua ahera ilikuwepo mpaka kipindi cha Yesu. Baada ya Yesu kuja, watu wote mnafahamu tukio kitabu cha Mathayo cha Luka. Baada ya Yesu kuja akiwa yuko msalabani anatoa kafara la damu kwa ajili ya wenye dhambi, maandiko yanasema kulitokea tetemeko la nchi, si ndio? Si ndio? Sema ndio kubwa. Kulitokea, soma kwenye kitabu cha Luka sura kuanzia 20. Kulitokea tetemeko kubwa la nchi. Baada ya tetemeko, maandiko yanasema wazi, walionekana waliokufa zamani wakafufuka. Swali, walikuwa wanatoka wapi, wanaenda wapi wakati Yesu anakata roho? Maandiko yanasema Yesu alikwenda kwa siri mpaka kuzimu, akazihubiria roho zilizofungwa. Wewe unaotoka kwenda ahera umepotezwa. Yesu alishakwenda ahera akahubiri Injili, roho zikatoka na watu wakaelekea peponi. Ndio maana mwizi msalabani alimwambia hivi, hivi leo utakuwa nami peponi, sio ahera. Hii naona imepenya. Kwa hiyo unapotenda matendo yako mema ili kwamba Mungu kulipe, huendi kulipo. Wewe Mkristo huendi kulipo ahera. Ahera utaenda wasio na Yesu. Wasio na Yesu kwao ni ahera. Lakini watu wa Yesu hawawezi kwenda kuzimu. Kwenda kuzimu kwa nini? Kuzimu kule kwa wachawi, kuzimu kule ni kwa wafuga majini.
Kuzimu kule ni waabudu ilizi. Kuzimu ni kwa kila aina ya waliokataa kuwa watu wa Yesu. Watu wa Yesu wamesamehewa. Watu wa Yesu wanaishi wakiwa wanathibitisha imani yao kwa matendo mazuri. Hata kama wana mapungufu, lakini hayawezi kufikia ya wasio na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesaidia mtu hapa. Ahera ni kuzimu, tafsiri yake iko wazi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa kwenye lugha ya Kiingereza hapa. Kwenye lugha ya Kiingereza hapa ahera. Umeipata hapa kitabu cha Wafalme. Anasema basi kwa hiyo usimwachilie, kwa kuwa wewe u mtu wa akili, nawe utajua ikupasayo umtendee, na mvi zake utazishusha. Utazishusha. Kushusha kitu kinashushwa wapi? Chini, juu? Kuzimu. Utazishusha ahera pamoja na damu. Kutakuwaje kule mbinguni kwa ahera? Si hapa imeandikwa kabisa. Kwenye Kiingereza imeandikwa kabisa Sheol. Sheol. Ukienda kutafsiri neno Sheol ni kuzimu. Imeandikwa kabisa kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana.